Amesema utafiti umeonyesha kuwa watumiaji wa dawa za kulevya wamo katika hatarishi ya kupata maambukizi hayo, hivyo ameitaka tume hiyo kutoa elimu kwa jamii ili kunusuru maisha ya walio wengi ambao ni nguvu kazi ya taifa. Akizindua bodi mpya ya Tume ya Ukimwi Shangani, Mheshimiwa Aboud amesema tume hiyo ifuate juhudi za taasisi za kidini na jumuiya za kiraia ambazo zimetoa mchango mkubwa katika kuelimisha jamii juu ya athari za maambukizi ya ukimwi.
Maana ugonjwa huu unapoteza maisha ya vijana wetu, wazee wetu, nguvu kazi. Ni maradhi ambayo huwezi kuyaeleza, kila mmoja anayajua uzito wake na athari zake kwetu na kwa vizazi vinavyokuja. Na hasa hasa unapoona kwamba maradhi haya na mambo haya ya madawa ya kulevya yanaenda sambamba.
Mwenyekiti wa bodi ya Tume ya Ukimwi Dr. Salhia Ali Muhsini amesema wameandaa mkakati wa kuhakikisha kuwa ifikapo mwaka 2030 tatizo la maambukizi ya virusi vya ukimwi linamalizika kabisa.
Kwa hivyo tunatarajia kwamba ifikapo mwaka 2030 itakuwa tatizo hilo kama hatujaliondoa kabisa, basi limepungua mno mno sana. Kwa matarajio yangu ni kulimaliza tatizo hili ifikapo mwaka 2030. Tuna mikakati ambayo tumeweka, tunalifanyia kazi, tuna makamishna waliobobea.
Katika hafla hiyo, mwenyekiti mstaafu Profesa Salim Mohamed pamoja na kamishna wa tume hiyo Bi Hasina Hamadi wameelezea mambo muhimu ya kuzingatia yatakayofanikisha malengo ya tume hiyo.
Tumefanya kazi uzuri. Kama kulikuwa na ikhtilafu baina yetu, ilikuwa ikhtilafu za kikazi, sio za binafsi, na tumetatua matatizo ambayo tumeweza kuyatatua. Tumejaribu kwa wakali kwa wafanyakazi wakati pale ukali unastahiki.
Kipindi chote cha uongozi wake alivyohakikisha kwamba utendaji wa Tume ya Ukimwi unafata sheria, miongozo yote ya serikali na silka na tabia ya Wazanzibari.
Nikiripoti mimi ni Usi Musa, ZBC.